Sisi kama jumuiya ya wazazi, naitwa Dickson Mtaki, mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wazazi wilaya, lakini na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya. Leo tumekuwa na kazi maalum ya kutembelea shule kama wajibu wetu kama jumuiya ya wazazi, yenye maana ya kutembelea shule, kuangalia malezi ya watoto na mazingira kwa pamoja. Kimsingi tumeanzia na shule ya sekondari Nyampulukano. Kimsingi tumejiridhisha, tumeongea na walimu, tumeongea na wanafunzi, lakini tumeongea na bodi ya shule. Kimsingi tumeridhika na utendaji wao wa kazi, lakini tumewashukuru hata wao kwa matokeo walioyapata ya 2023. Hawana sifuri hata moja, wana 1, 2 na 3 na 4. Kimsingi hata sisi tumewatia moyo kwa kazi wanazozifanya nzuri, tumewapongeza. Lakini tumempongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya. Kimsingi amejitoa mhanga kwa kuleta pesa nyingi kwa ajili ya miundombinu na hasa shule. Lengo ni kuwataka wanafunzi wasome katika mazingira mazuri na wakafanye vizuri, na matunda hayo tumeanza kuyaona kwa shule ya Nyampulukano, wamefanya vizuri. Na baada ya hapo tumetembelea shule ya msingi Matwiga. Shule hii ni shule mpya ambayo imeletewa fedha nyingi kwa kujengwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimsingi shule hii imepunguza msongamano wa shule ya msingi Mnadani na msongamano wa shule ya msingi Kizugwa Ngoma. Kwa hiyo wamejaribu kupunguzia wanafunzi hapa. Kimsingi tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaamini tutakwenda kufanya vizuri, maana wananchi wametushukuru sana, wanamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwarahisishia watoto wao kutotembea mwendo wa mbali kwa ajili ya kupata elimu yao ya msingi. Na sisi tumewaasa walimu kwamba wafanye vizuri, waongeze bidii pamoja na adha ambazo wanazozipata. Tumejaribu kuongea nao, wamesema wanatoka umbali kilomita ndefu. Sasa tunawaomba na sisi wajikaze, lakini na sisi kama jumuiya ya wazazi tunaendelea kuwatia moyo wajitahidi kadiri wawezavyo ili waweze kupata matokeo mazuri ya mwaka 2024. Baada ya kusema hayo, tunawashukuru sana na washukuru waandishi wa habari kwa kutusikiliza. Asanteni sana.